Siku ya leo majira ya saa 12 asubuhi, taifa la Tanzania limempoteza mwanasiasa nguli kweli kweli nchini Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha TLP, Mheshimiwa Augustino Mrema ambaye amefariki leo na kugusa watu wengi sana nchini Tanzania akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya ni matukio makubwa sana ambayo Mrema aliyafanya ndani ya mwaka mmoja tu, mwaka 1991 akiwa waziri serikalini. Disemba 14 mwaka 1990, Waziri wa Mambo ya Ndani Augustine Mrema ameagiza kukamatwa mara moja kwa wakurugenzi wanne wa kampuni ya Kitanzania inayouza nguo ambazo sio za Kitanzania lakini zimebandikwa lebo kwamba zinatokea Tanzania lakini zilitengenezwa Taiwan zikawekwa lebo Dubai na kusafirishwa kwenda Marekani. Januari 15 mwaka 1991, Mrema ameagiza kupunguzwa kwa maduka yaliyopo mpakani mwa Tanzania na Kenya, yaani Namanga, kutoka maduka 300 hadi maduka 10 tu. Mrema alisema idadi hiyo ni kubwa sana kulinganisha na idadi ya watu katika eneo hilo isiyozidi watu 3,000. Habari nyingine ni Januari 7 mwaka 1991, Mrema ameagiza hatua kali za kipolisi kuchukuliwa dhidi ya watu waliohusika na wizi wa shilingi milioni 51 kwenye jengo la ugavi wa vifaa vya ujenzi la kampuni ya Building and Hardware Supply Company mjini Dar es Salaam. Februari 11 mwaka 1991, Mrema ameagiza kukamatwa na kushtakiwa mara moja kwa watu waliogushi na kuiba kiasi cha shilingi milioni 237 za shirika la usagishaji la taifa NMC. Maafisa waandamizi 14 wa shirika wanatuhumiwa kushirikiana na wakurugenzi wa makampuni binafsi kufanya ufisadi huo. Machi 22 mwaka 1991, Mrema amewaonya vikali polisi kuacha kutesa raia pale wanapoweka nguvuni kwa tuhuma mbalimbali. Vituo vya polisi sio nyumba za mateso, alisema Mrema na kuongeza, polisi hawapaswi kuwatesa watu wasio na hatia. Wanatakiwa wafanye upelelezi wa kina na kuzishauri mamlaka za juu. Hata amri zangu zisitekelezwe kwa kukurupuka, kwa sababu na mimi pia ni binadamu na naweza kuwa niliongopewa. Machi 28 mwaka 1991, menejimenti yote ya kampuni ya Rajani Industries imeenda Lindi kuweka sawa hesabu zake dhidi ya chama cha ushirika cha Lindi kufuatia agizo la Mrema na kuwakamata wafanyabiashara wote waliojilimbikizia mali za chama hicho. Machi 29 mwaka 1991, Mrema amemwomba radhi kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani mkazi wa Dodoma Salome Mazengo kwa kukamatwa kimakosa na polisi na kumsababishia upotevu wa samaki wake wenye thamani ya shilingi 70,000. Akamkabidhi hundi ya shilingi 20,000 kama sehemu ya fidia na kusema askari waliohusika watalipa gharama zote. Mwananchi huyo alisema alikamatwa kwa kuwakataza abiria wenzake kwenye lori kutoa rushwa, ndipo polisi wakambambikia kesi hiyo. Rest in peace Mrema, tutakukumbuka sana. Andiko hili ni kwa mujibu wa Thabiti Zakaria ama Zaka za Kazi. Asante sana. Jina langu naitwa Dennis Nono.